Siku yenyewe ya Valentine ni kwamba kuna mfalme mmoja, mfalme mkuu wa Kirumi, alikuwa anaitwa Claudius, Claudius wa pili, katika karne ya tatu. Alikuwa mkatili sana mpaka vijana wakaanza kumkimbia. Sasa kadhania kwamba hawa vijana wanakataa kupigana kwa sababu wanafunga ndoa, hivyo hawataki kuacha familia zao. Hivyo akapiga marufuku ndoa zote, vijana wote wenye umri wa kupigana kufunga, hakuna kufunga ndoa. Akishapita umri wa kupigana ndiye aende kufunga ndoa. Walimuogopa, alikuwa mkatili sana. Sasa kulikuwa na padre mmoja, padre wa kawaida tu, alikuwa anaitwa Valentine. Huyu akaanza kuwafungisha ndoa kisiri kisiri kabla hawajaenda vitani. Sasa ndio wakaja wakavumbua kwamba huyu anafungisha watu ndoa, akamshika akamweka mahabusu. Sasa akiwa mahabusu mle, ndipo wanasema, najua wakati ule mapadre walikuwa bado wanaoa, akampenda binti mmoja aliyekuwa ni mtoto wa yule aliyekuwa anamweka kwa anasimamia ile mahabusu, na yule binti alikuwa ni kipofu, akampenda tu kipofu yule. Sasa akaandika kwenye kakanani ka rose, kwenye ua jekundu, kwa sababu hakuwa na kalamu, hakuwa nini, akasema "Be my Valentine." Baadaye kesho yake kwa kweli wakamshika wakampiga kichwa na marungu wakamuua. Papa Gelasius katika karne ya tano akamtangaza, yani jina lake likaenea sana kama mtu ambaye alipigania wale wapendanao, alipigania ndoa. Akamtangaza kuwa mtakatifu na akaweka sikukuu yake kuwa tarehe 14 Februari. Na ndio wanasema yule binti baada ya yule kufariki, walipompa kale kanani kale karozi kale kekundu kale, akapona, akaanza kuona. Bado kuna wanaopendana vizuri, lakini kuna wengi badala ya kufanya siku ya wapendanao wanafanya siku ya ufuska, na ufuska sio upendo hata kidogo. Ufuska ni watu wanaofanya tendo la ndoa bila kuoana. Wakati tunashirikia sikukuu hii, kwanza tuwaombee wale ambao ni wachumba na wale walio ndani ya ndoa, wajue kwamba ukishachagua wakwako ni wakwako huyo tu. Hakuna mambo ya mchepuko, hakuna mambo ya nini, ni huyo na huyo umpende. Kama unataka anayevaa vizuri mvalishe vizuri, kama unataka anayenawa vizuri mnawishe vizuri, lakini huyo ndio wa.